Refresh.
And on to the next one, we have African fans' favorite according to Afrima Awards 2018, NEDY Music, tuzo zilizofanyika tarehe 24 Novemba in Ghana, ambapo NEDY Music pia ametajwa kama msanii namba moja aliyependeza zaidi kwenye usiku wa tuzo hizo. Well, that's according to Pulse Ghana. Lakini talk about tuzo uliopata. How do you feel about it? And after kuwa nominated and before kushinda, did you expect kwamba ungeshinda au ulikuwa neutral, ready for whatever?
Kwanza kabisa nashukuru sana. Kiukweli furaha ambayo nilikuwa nayo sio ya kuelezeka, kwa sababu kwanza kwangu ni hatua kubwa katika muziki wangu pia na maisha yangu, so upokeaji wa tuzo ile haukuwa wa kawaida. Ilikuwa ni furaha kubwa sana, kwa sababu naamini ni kitu kikubwa kimekuja katika maisha yangu. Hata sijui ni vipi niweze kuielezea katika moyo kwamba kwa nje inakuwaje, kwa sababu kila ninavyojitahidi kuongea bado furaha ile naiona sijaielezea. Sikutegemea kushindwa kwa sababu mawazo yangu yote ama ndoto zangu zote ni kuwa mshindi. I mean, kumiliki tuzo katika maisha yangu ya mziki pia ni kitu ambacho kilikuwepo. So hili kwangu kipindi ambacho yanaelekea kutajwa majina, nilikuwa najipa hope ndani ya moyo wangu kwamba naelekea kushinda, ama hata nikishindwa pia sio mbaya, kwa sababu nimejifunza. You win you learn, you lose you learn. Kwa hiyo vyote nilikuwa navitegemea kutokea 50-50 kwamba kama itakuja nimeshinda, basi naamini ni mimi na mashabiki ambao wamenisupport. Kama nitashindwa pia hatutaishia hapa, kwa sababu wanatujua sasa hivi si ni kina nani. So itapotokea nyingine mashabiki wataweza kuforce na hatimaye tutaweza kuchukua pia.
But also NEDY Music ameelezea jinsi gani Ommy Dimpoz ameplay part kubwa kwenye muziki wake, na ndio sababu hata ya kumtag kwenye post yake 3 days back baada tu ya kushinda, aliandika caption ndefu na kumtag Ommy Dimpoz, lakini pia kumtag producer Yogo, Ruby pamoja na Hans Kana, ambapo ni watu ambao wameshirikiana pamoja mpaka kutengeneza hit song ya One and Only by NEDY Music featuring Ruby.
Kwenye post yangu niliwa mention wale kulingana na wimbo wa One and Only, kwa sababu producer ni Yogo, niloshirikiana naye ni Ruby, director ni Hans Kana. Pia Ommy ana nafasi ya mtu ambaye aliweza kunisaidia katika mziki wangu, kwa hiyo sitaacha kumshukuru kama brother.
But ukiachana na vyote, baada tu ya kushinda tuzo, moja kati ya clips za NEDY Music alizopost kupitia Instagram page yake ni ile uliokuwa umejikuta umelala nje kwenye corridor ya hoteli kipindi upo Ghana. Ile ulitaka kumaanisha nini? Au na wewe ni mtu wa kuamini kwenye ushirikina, tena ukizingatia na sasa hivi una tuzo? Tell us about it.
Kwanza kabisa ushirikina upo, nafikiri ni kitu ambacho watu wanakijua. Kama mtu atakataa ni imani yake, lakini mimi najua ushirikina upo. Sikuwa na maana hiyo, it was unajua furaha tu ile, hujui jinsi gani ufanye, ikawa ni kama fun tu yani nilitokea tu kufanya video ile kwa ajili ya furaha ambayo nilikuwa nayo, lakini haikuwa na maana kwamba wangeweza kuniroga ama kuchukua tuzo, hapana.
Lakini pia kuna post tumeona ukiwa Ghana, ulipost ukiwa na msanii wa Cameroon mkirekodi, meaning tutarajie hiyo project anytime soon, right?
Yeah, nimefanya wimbo na msanii kutoka Cameroon Chikni, kwa hiyo panapo majaliwa watu wategemee pia, ambayo mimi ndo nimeshirikishwa, sijamshirikisha yeye, ndo amenishirikisha mimi, na project nyingine kutoka kwangu inakuja next month, kwa hiyo watu wawe tayari pia.
Refresh.